Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na ningependa tupate kuendeleza pale tuliachia hapo jana. Tulipokuwa naongea kuhusiana na recovering everything that the enemy stole, kile ambacho chochote kile ambacho shetani aliiba, kwamba Bwana anasababisha unaweza unavipata vyote kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo popote pale ulipo, kama ulikosa hapo jana, ningependa kujuza kwamba ni wakati upate kutafuta ujumbe huo, maana tuligusia kwa kirefu zaidi. Sitaki kurejelea pale kwa ajili ya muda wetu, lakini katika yote nahisi kutangazia kwamba may you recover everything that the enemy stole in Jesus name. Pokea vyote, iwe ni amani, afya, chochote kile, mali na kadhalika, pokea. Iwe ni nafasi ya kazi, ulinyang'anywa, ulipokonywa. Unajua tuko katika nchi ambapo mara nyingi unasikia mtu anafika mahali aliitwa katika shule fulani, na kwa sababu amedelay kidogo ama hana hela, unapata nafasi yake mwingine ameenda amepokonya. Mtu mama kwa sababu mume wake aliaga dunia, amebaki mjane pale, ananyang'anywa haki yake. Kwa hivyo naomba kwamba Bwana wa urejesho akupe urejesho. May you recover everything in Jesus name. Mengi tuligusia hapo jana, kwa hivyo kama ulimiss, tafuta ujumbe wetu hapo jana. Ukienda tu kwenye mtandao wa YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, ile ambayo tuliweka hapo jana, utapata mengi zaidi pale. Na kando na hayo pia ningependa tupate ili usiachwe nyuma kivyovyote vile, unaenda tu kwenye mtandao huo. Kama uko pamoja nami hapa, hakikisha kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, in case uambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na uweke comment yako pale. Na zaidi kuna notification bell, kuna alama kengele pale, notification bell. Click your notification bell, alafu itakuwa sawa tena zaidi. Naam, ili ukuwe notified every other time tunapoenda live. Niruhusu basi tuweze kusoma andiko hii leo, na kabla pia tusome andiko, iwapo ungependa pia kusemezana nami, labda unataka kupiga simu tusemezane kwa pamoja, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Naweza piga simu, tume WhatsApp, semezana nami pale na itakuwa vema zaidi. Unapopiga pale labda unahitaji la maombi na kadhalika, tunaweza tukasemezana pale. Na pia kwa yule ambaye angependa kutoa dhabihu yake ama sadaka yake pale, inaruhusiwa pia kwa nambari hiyo ya 0722 24 39 49. Nambari ndio hiyo 0722 24 39 9. Naweza tuma pale ili tuweze kusemezana na support ministry hii, tuzidi kupatana moja kwa moja. 0722 24 39 49. Naam, muda wetu uko sawa, niruhusu tusome andiko pale ambapo tulisoma hapo jana. Ni katika kitabu cha Samueli wa kwanza, 1 Samuel chapter 30, mstari wake tusome wa 3 na 4, alafu tuendelee katika, of course leo acha tusome 3 4 5, alafu tuendelee mstari wake na tuvuke hadi mstari wa 8. 1 Samuel chapter 30 verse 3, 4, 5 na verse 8 kwa ajili ya muda wetu. But tunaweza soma chapter hiyo yote kuanzia verse 1 upate hadithi hiyo kwa kirefu zaidi. Nusu tusome mstari wake wa 3. Maandiko yanasemaje? Naam. Nasema kwamba basi Daudi na watu wake walipoufikilia mji, tazama ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Mstari wa 4, ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Mstari wa 5, na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu na Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Tuvuke hadi mstari wake wa 8. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi utawapokonya wote. Naam, anasema pale kwamba for thou shalt surely overtake them and without fail recover all. Baba, tunasema asante kwa neno lako. Tunakutukuza, tunakuenzi ewe Mfalme. Asante. Asubuhi ya leo tuomba kwamba Mfalme ukanene pamoja nasi na pungu zidi kuongezeka. Roho Mtakatifu, shika usukani na unene nasi. Asante Yesu, katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen, amen. Naam, tunapozidi pale kwa pamoja, of course hapo jana tukawa tunaongea kuhusu kabisa you are going to recover everything, lakini hauta recover tu kila kitu wakati ambapo umeketi. Na nahisi asubuhi ya leo kujuza kwamba kuna watu ambao unapatwa na issues na kusonga, alafu unafika mahali unakaa tu unaanza kulia, unajihurumia, unataka hata ukiambia watu. Kuna watu hata wanakuja kanisani wakati wa kutoa ushuhuda, badala ya kutoa ushuhuda kuhusu kile Mungu amemtendea, anatoa ushuhuda wa kilio, anaelezea matatizo yake. Hiyo si ushuhuda.
Hiyo ni kusema, hizo ni kama prayer request ama ni kusema matatizo yako. Unasema niko na hii shida, shetani amenitesa, amenitesa. So uko pale unaelezea mashida zako. Hiyo sio ushuhuda. Ushuhuda ni kuelezea matendo makuu ya Bwana. Na ndiposa huwa wanasema kabla utoe ushuhuda, muujiza ni wako. Kwa hivyo ili kuwepo na ushuhuda, kuna muujiza ambao umetendeka ambao ni wako, ushuhuda ni wetu sote, alafu tukufu ni wa Mungu. Natumai unanipata vizuri. Kwa hivyo ndiposa huwa nasema hivyo mara nyingi, lakini kile ambacho ningependa kujuza wakati huu tunapoendelea ni kwamba naam, mara nyingi twafika mahala ambapo ushaiona mtu ambaye ameombea kitu alafu ame give up, anasema I've surrendered it to God. Mungu ukipenda, Mungu ukitaka na usipotaka. So kuna watu ambao wanafika mahala ambapo yani ni kama unafika stage yenye hutaki kuendelea kuomba, hutaki kung'ang'ana na mtu. Kuna mmoja alikuwa ananiambia kwamba Victor, mimi wakati nimefika mahali nimeanza kufunga na kuomba, nimechukua hatua kufunga na kuomba kwa ajili ya kitu fulani, ndio vita zinakuwa nyingi. Kuna mmoja alikuwa anaelezea kwamba wakati fulani alipofika mahali, alikuwa ameokoka na mume wake hajaokoka. Kwa hivyo alipofika mahali akaamua wacha aombe kwa ajili ya mume wake angalau aokoke. Anasema kwamba alipoanza kuombea mume wake ndipo alikuja nyumbani akiwa mlevi zaidi na hata wakati mwingine kumpiga. Mpaka akasema kwa nini? Na wakati hajaomba mume wake anakuja, ndio ni mlevi lakini hampigi. So in short, this lady alikuwa anasema kwamba whenever she prays things becomes worse. Mambo yanakuwa worse, anashindwa kwa nini? Mpaka akafika mahali akagive up, akachoka, akaona ni heri nisiombe, nisichokozane na shetani ili naye asinichokoze. Nani alikwambia kwamba eti sitaki kuchokoza shetani asinichokoze? Let me tell you, Ayubu alikuwa amekosa nini? Ayubu alikuwa amekosa nini akavamiwa, vitu zake zote zikaenda? Unajua staili zilikuwa zinapotea. Mtu anakuja analeta ripoti hii mbaya. Kabla umalize kudigest hii ripoti, mwingine amekuja analeta ripoti nyingine mbaya. Ukidigest unasikia nyingine, zilifuatana hivi, zilifuatana. Ingekuwa nyakati hizi maybe angekumbwa na heart attack ama ni msongo wa mawazo, depression, angeingia katika depression. Lakini Ayubu alibakia. Alikuwa, kwa hivyo wakati huo shetani ni uongo wa shetani kwamba acha nisichokoze shetani ndio naye asinichokoze. You need to pray without ceasing. Kazana, persist, pray until something happens. Uombe kabisa. Kwa hivyo tunahitaji kuomba na tuombe na tuombe. Mambo yawe mabaya tuendelee kuomba mpaka yawe mazuri. Kwa hivyo si kwamba utakaa tu, lakini kila ambacho naangalia pale katika sehemu ambayo tumesoma pale ni kwamba wengi wetu huwa hatutaki kupasua adui zetu. I used to play football and I like football. And najua sheria kidogo za kandanda. Na wakati mwingine kuna tulikuwa naambiwa na kocha ama wale ambao ni wanatufunza mambo ya mpira, walikuwa wanasema kwamba the best way to defend is to attack. That is what you use. Na kabisa ukifika mahali majuzi, unajua tulikuwa naona ball possession, Kenya ilicheza majuzi na timu ambayo iliwachapa mabao, lakini kuna pahala ambapo katika second half hiyo timu ilikuja na nia kutaka kudefend, alafu wachape tu counter, wanachapa counter. Na mara nyingi kile ambacho kilikuwa kinafanyika unapata kwamba wakati mna defend hiyo timu nyingine inawalemea. So lakini mkicheza mkitaka kwenda kufunga mabao, na niko sure kama Kenya ingekomboa mabao yote mawili afike 3-3, game ingekuwa tofauti, ingechange, kwa sababu pia wangeanza kutafuta nini? Wanatafuta bao. Ama Kenya ifike mahali iwafunge wazidi, ikuwe ni 4-3. Kwa hivyo Kenya ndiko mbele. Ungepata Kenya labda wangerudi kudefend sana na waache mbele sana, na hiyo timu nyingine ingewalemea. Lakini ukiona pale ambapo basi Kenya inalemea timu, hata Madagascar uliona Kenya ilikuwa possession ilikuwa ya Kenya, lakini Madagascar ikawashinda. Kivipi? Ilichapa macounter. Kwa hivyo tulikuwa tunasema hivi, the best way to defend is to attack. Why? Unafanya badala yule jamaa ama adui yako afike mahali afikirie vile atakuvamia, anafika wakati ambapo badala ya kufikiria vile atakuvamia, anafikiria vile atajilinda na wewe. Anaanza kazana kujichunga na wewe. So wakati twafika mahali ambapo adui ametuvamia, alafu so badala ya kwenda kumvamia na sisi tunakaa pale na ngoja tu. Unasema Mungu ukitaka, Mungu ukipenda. Wacha mambo ya Mungu ukitaka, Mungu ukipenda. Mungu anapenda na Mungu anataka. Mungu na ndipo sasa amesema kwamba vita vyetu si vya damu na nyama, kumaanisha kwamba anataka tupigane vita. Tuko vitani. Ulipookoka ulijiingiza kwenye vita, na ni vita vya imani. Kwa hivyo basi popote pale ulipo usikae tu pale mambo yawe sawa, usijue unajua. Persue your enemies. Usikae pale ungoje ukataka. Unajua kazi yako kwetu ni kucounter. Una counter wakati reaction, una react after how kushughulikia. Hapana, ni wakati ambapo ushughulikie kwanza. Afisa polisi wanafika mahali wakienda vitani, na sisi ni askari wa Yesu. Wakienda vitani, mara nyingi unapata kwamba wakati ambapo adui anakuja hivi, Usipomshughulikia kwanza, atakushughulikia. Na ole wako kama utabaki ukiwa hai. Kwa hivyo inabidi kwanza ukuwe ni wewe, jicho lako liko mbele. Ukimwona kwanza, ikuwe ni wewe ndio una pull the trigger wa kwanza. Ukingojea pull trigger wa kwanza, basi huenda usiishi kuelezea kile ambacho kilikupata. Kwa hiyo basi kile ambacho nasema ni kwamba you need to pursue them. Usiache tu. Wakikuvamia useme kwamba oh, mimi unajua mimi ni mtoto ambaye sina nguvu zozote. No, nguvu na mamlaka umepewa hapa duniani. Kwa hivyo ni wakati tuweze kukabiliana na adui. Pursue your enemies. Don't just sit there. Pursue them. Because Mungu amesema vipi kwenye maandiko? Nikiangalia anasema kwamba anatuandalia meza mbele ya watesi wetu. Kama Mungu anatuandalia meza, ukisoma Zaburi 23 mstari wa 5, sina muda wa kusoma pale, lakini tutasoma tu Psalms 23 verse 5. Psalm 23 verse 5. Biblia inaongea kuhusu Mungu anatuandalia meza mbele ya watesi wetu. Kwa hivyo hao yafaa wapursue. Ndio ukifika mahali Mungu anakuandalia meza mbele yao. Wahitaji kuwa nao maadui, ndio Mungu akaandalia meza mbele yao. Na vile vile pia katika maandiko Biblia inaongea kuhusu Mungu ametufanya kuwa si washindi tu, bali zaidi ya washindi. Kwa hivyo wahitaji kuendelea kupigana, na mwisho wake you will have the last laugh. Na kando na hayo, mpendwa msikilizaji, ni kwamba wacha kulia tu, wacha kaa pale umejikunja tu, wacha kutafuta huruma kutoka kwa watu. Pursue your enemies, kabiliana nao, wafuate, maana Mungu akiwa pamoja nasi. Kile ambacho najua ni kwamba hatuwezi shindwa tukiwa pamoja na Mungu. Hapana, hatuwezi shindwa tukiwa pamoja na Mungu, maana amesema ametufanya kuwa si washindi tu, zaidi ya washindi. Kwa hivyo tuwafuate, you need to pursue them. Kaa pale, sema no, wherever they are, I recover everything. Na wapokonye chochote, maneno ambayo amesema kinyume na cancel. No, si kwamba unafuata ukienda na ngumi unataka kupigana, maana vita vyetu si ya damu na nyama, lakini fuata hao, pursue them. Don't just sit there and wait. Eti oh Mungu, ni kama Mungu ulikusudia iwe hivi. Wacha mambo. Mungu anakuwazia mema. Na kama basi amekuruhusu ende pale, amekupa nguvu za kushinda hivyo vita. Pursue your enemies. Kabiliana nao. Usiwaachie. Don't be the second best. You are the best. Mungu amekufanya kuwa kichwa na wala si mkia. Kwa hivyo usifike mahali unajiona mpaka unasema ni kama mimi basi acha nikuwe tu namba 2 hapa. Mimi ndio namba 2. Mungu amekusudia. Acha mambo ya namba 2. Hiyo namba 1 ni yako. Endea. Go for it. Useme wao wachawi wamejaa huku, kwa hivyo nataka kutoroka. Nataka kutoroka mtaa. Kuna watu ambao hutoroka, wanahepa estate, anahepa anasema natoroka, maadui wamejaa hapa. Pursue them, kabiliana nao. Utapata ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa popote pale ulipo, ningependa kuambia kwamba don't just sit back na ungoje. Of course, kuna pale ambapo utafika, maandiko yanasema kwamba wait and see the salvation of the Lord, but you need to pursue them. Wafuate hao maadui. Kama Egyptians walifika mahali majeshi wakafuata Waisraeli, wanataka kuwakabiliana nao, nawe pia usikae tu hapo ngoje. Pursue them. God will give you victory in Jesus' name, because victory is yours. Na Mungu amesema we are more than conquerors in Christ Jesus. You're gonna conquer them in Jesus' name. Despite the opposition, go for it. Just go for it. Utapata ushindi kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Nusu tufike pale, tuendelee zaidi hapo kesho pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye Himizo asubuhi ya leo. Na nikumbushe tu kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo, kwa hivyo tuweze kutoa sadaka zetu. Hapa chini ya video hii kuna neno, of course, kabla tuende kwa neno subscribe, bali nikujuze kwamba hakikisha kwamba umeweza kutoa sadaka yako. Na unatoa sadaka wapi? Kwa nambari ya M-Pesa ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Hakikisha kwamba chini ya video hii umeweza pia kusubscribe, lakini katika yote toa sadaka yako. Ni maandiko yanasema, si Mandala anasema, bali anasema kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo tufanye ibada ikapate kuwa complete kwa kutoa sadaka zetu. Whatever amount ambayo Mungu amekubariki nayo, unaweza katoa pale, nitakuwa vema zaidi. 0722 24 39 49. Kwa hivyo toa pale, na vile vile pia kwa yule ambaye ana swali ama hitaji la maombi ama na maoni yoyote, unaweza wasiliana nami kupitia kwa nambari hiyo, either WhatsApp, SMS ama kupiga simu na kadhalika. Kwa hivyo kwa nambari hiyo ambayo ni 0722 24 39 49. Kiswahili ni 0722 24 39 49. Na zaidi pia nikukumbushe kwamba usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, na click notification bell ambayo iko hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale na Bwana akutende wema. Mie ni VMM, ukipenda Victor Mandala. God bless you, subscribe and bye bye. Tuendeleze hapo kesho. Amen.